Safi sana.
Tena bwana amezungumza jambo lingine la msingi hapa. Unajua kuna signing announcement alafu kuna player unveiling. Shaka ametikisa kichwa, amezungumza vitu vya mbali mno. Nawatesa mno hapa. Nawapeleka mbali. Kuna signing announcement. Yaani tuna announce kwamba tumekamilisha dili la fulani fulani. Alafu kuna player unveiling, kumtambulisha sasa huyo mchezaji. Wewe unachokizungumzia ni kwamba tangu tumetangaza kumsajili Clatous Chota Chama tumepata impact gani kama Yanga? Kwanza tumepokea makolo kama 3,000 ambayo yamekiri kwa vinywa vyao hayataki tena shida, yamehama na Chama kuja Young Africans, na tunawaandalia tukio maalum la kuwakabidhi kadi makolo wote. Na nitumie fursa hii kuwaambia makolo wengine ambao mnataka kuhama, mnajisikilizia, huyo sio mama yenu. Tutawapokea kama wenzenu 3,000 waliokuja mpaka sasa hivi. Kama ambavyo Ronaldo alihama na watu wake akaenda nao Madrid, wako pia makolo 3,000. Nikianza kuwataja hapa nitachukua muda mrefu. 3,000 akiwemo na mzee wangu mzee Kamwe. Kifua sina, nisamee mzee wangu. Alinifuata kwa siri akaniomba, mwanangu, najua sasa kwa umri wangu na haya maradhi yanayonisumbua mimi usinitangaze kwamba nakuja kwenu. Lakini sasa mzee inabidi aelewe kwamba hakuna namna, mtoto wake aliyomzaa friji bovu, baba amehama na yeye amekuja na mwamba wa Lusaka kwa wananchi, na yeye pia tutamtambulisha kwamba katika makolo 3,000 uliwapokea yumo pia baba yake na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Ukienda, najua Betha upo hapa, najua ukitoka hapa utaenda, mwambie nishasema na anisamee kwamba tutamtambulisha na yeye amehama na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo huyo ni mmoja, bado makolo wengine 2990 na ngapi? 9 ambao tutakuja kuwatambulisha wote ambao wamehama. Kwa hiyo ni impact ya kwanza, tumeongeza wanachama. Na uzuri neno chama lipo kwenye wanachama. Yaani sasa hivi ukisema wana ni chama, yani wana chama, wana chama, yani wana chama. Kwa hiyo Chama amekuja na wana chama. Tumechukua wanachama 3,000. Lingine ni impact za kibiashara ambao sasa hivi huwezi kufikiri, tumesha sign deals nyingi hapa ambazo watu wengi wamekuja kuulizia unveiling ya Chama, package zake zikoje, tutamunveil vipi, tutamtambulishia wapi, atakuwaje. Hii haitakuwa habari ya kawaida ndugu zangu, niwaambie, haitakuwa habari ya kawaida tu. Yaani hii tulioanza tukapita msimu mtaani, hizi ni rasharasha tu hizi. Yaani na mwamba wa Lusaka mwenyewe jana ametumiwa zile video, wana Yanga wako mtaani na picha zako wanaimba, wanaimbaje nyimbo ile? Chama tunaye na tunatamba naye. Chama akasema sijawahi kushuhudia toka nimeanza mpira watu wakawa wanipenda kama hivi. Nimewahi kucheza timu nyingi, watu wananisifia tu DM. Wewe mwamba kweli. Lakini mahaba haya ya wazi ndio nimeyashuhudia. Sasa hapo hajafika bado. Akifika, kwa tumeandaa mpango mzuri na hii itakuwa darasa zuri kwa timu zote ambao huwa zinafanya usajili. Tumeona watu wengi sasa hivi wamebadilika kwenye video na wao. Ta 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 ta. Nimeona jana wametambulisha mtu mmoja kama nani Mkude na akajifanya kalaiki page. Yaani kumekuwa na copy and paste nyingi kwenye masuala ya kutambulisha wachezaji kwa sababu watu hawana creativity. Kwa hiyo tumetoka hapo tumekwenda hatua nyingine. Na speaking of jana, kwenda kuambia wenzenu, katika kosa kubwa waandishi mnafanya ni comparison za signing za Yanga na timu nyingine. Nafanya kosa kubwa sana kwa kutengeneza pressure kwa hawa wachezaji wadogo wadogo. Clatous Chota Chama yupo kwenye orodha ya wachezaji bora wa muda wote barani Afrika, kwenye top 20 au top 15 wachezaji bora wa muda wote barani Afrika. Huyu Joshua nani? Joshua nani huyu? Sio mchezaji mbaya. Tuelewe, sio mchezaji mbaya. Ila ni aina ya wachezaji ambao Yanga tulikuwa nao miaka 4 iliyopita. Sydney Urikhob, Patrick Sibomana, Juma Balinyi, those type of players 4 years ago. Kwa hiyo msiwashindanishe eti jamani, Zambia ina mwamba huyu, Wachezaji wengine waliobakia pale wa Zambia, ukimtoa Clatous Chota Chama unampata striker. Huyo striker sasa mwamba ni mmoja, alafu kuna striker wa mpira ambaye ni Kennedy Musonda. Baada ya hapo kuna wachezaji wa CAF Confederation Cup ambao unaweza ukaenda ukawapata, ambao wanaweza kuja kucheza hatua ya awali, wakupeleka makundi, mkaenda mkawasha moto mkafukuzwa. Wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo msiendelee kufanya comparison, mtakuwa mnawaingiza cha kweli kweli. Sisi tumetambulisha mtu mmoja tu, nchi nzima imetetemeka, kwa sababu huyo mtu ni mwamba. Huyo mtu ni mwamba.